Ni dhambi. Unajua ni watu wangapi ambao wameanguka kwenye maisha yao kwa sababu ya utani? Unajua ni watu wangapi ambao wameharibikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya utani? Unajua ni watu wangapi ambao kwa utani walioa, utani waliolewa? Nakumbuka kuna madada fulani ambao walikuwa anabebwa, anapelekwa kwenye ghetto ndo kaolewa hivyo. Akilala mpaka kesho ndo linatoka tangazo kesho ameolewa. Ni kwa utani utani tu. Alikuwa anafikiri utani, kabebwa kaenda huko, kikafanyika kilichofanyika, anafungiwa humo siku 3. Kashakuwa mke wa mtu. Wapo ambao kiutani wameolewa, kiutani wanabeba mimba, kiutani wanapata ukimwi, kiutani wanapata mambo ya ajabu, kiutani wanatapeli, kiutani wanatapeliwa. Utani. Ule wakati ananiambia nikaa natoka ofisini ya kwamba hakuna kitu kimeharibu maisha ya watu wengi kama utani. Ambao mnajua result ya maisha yenu mlipofika hapo is just a joke. Wengine ni utani wa maombi, wengine ni utani wa ibada. Have you ever seen people are serious they are coming to church? Umewahi kuona mtu yuko serious anatoka nyumbani anakuja kanisani kujifunza neno la Mungu na kuomba, hana mahali pa kuandika Biblia? Utani wa kusikia neno. Ni mahali ambapo mtu anafika anaona kuja ibadani ni swala la kawaida. Man of God inakuja, just prophesy for me and then you are done. Just, I go back home. Kanuni ya mbinguni haifanyi hivyo. Kanuni ya mbinguni inahitaji watu wanaojali. Biblia inasema utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Kataa roho ya utani. Sema tena namna hiyo.
Nakataa roho ya utani.
Sema tena namna hiyo.
Nakataa roho ya utani.
Kuna utani. Kuna watu ambao wameharibikiwa kwa utani. Walipoteza viungo vyao kwa utani. Watu wa Mungu, ninachozungumza hapa nazungumzia utani. Nasema utani. Utani huu unaofahamu. Na watu walikuwa ni waombaji wazuri, wanajua kunena, lakini wakaingia kwenye utani. Hakuna kitu cha hatari kama utani. Hauwezi kuomba na watu ambao wana utani. Hauwezi kuweka patano na watu wenye utani. Kuna watu ambao mko hapa mnajua maisha yenu yameharibika kwa utani. Kwa utani tu kaanza kunywa pombe. Kwa utani tu kaanza kuvuta bangi. Wengine tu kwa utani tu wakaanza kuvuta shisha. Wengine tu kwa utani, it is by joking. Ni kwa utani walikuwa wanafanya utani utani wakatekwa wakauawa. Wengine ni kwa utani utani wakabakwa. Wengine ni kwa utani utani walilawitiwa. Mpaka leo ukiwaambia give her the story, hawajui ilivyokuwa. By joking. Wengine walikuwa wanamsikia Mungu vizuri, lakini kwa utani utani hawamsikii Mungu tena. Hakuna kitu kimeharibu maisha ya watu kama utani. Wakute watu wenye utani ni watu wanaokaa kwenye vikundi vya mabishano. Watu wenye utani ni watu ambao hawako na jambo ambalo it takes time of their day. Mimi naomba Mungu wangu aishivyo akusaidie kwa jina la Yesu. Samsoni mwenye macho na miguu kufa kama bondia asiye na akafa kipofu. Just joking. I tell you guys, Samson alikuwa ni anointed kuliko sisi. Mimi bado sifikiri kama tuko na upako wa Samson. Upako wa Samson ni upako wa ajabu sana. Pamoja na upako aliokuwa nao, utani ulimwangamiza. Utani ulimwangusha. Utani umewaangusha watu wengi. Watu wengi wanachofikiri ni uzinzi, sio uzinzi, ni utani. Hebu mfikirie kwa mfano mtu kama Daudi. Kwani Daudi ilikuwaje? Si alikuwa tu anapita zake anapunga upepo akamwona Bathsheba naoga, si ndivyo? Akaona namna kifua chake kilivyo na nini alichokiona yeye, akamwambia hebu naombeni. Naomba niletee yule dada aje ofisini kwangu. Anamwambia wewe, lakini huyo ni mke wa mtu. Anamwambia wewe achana na hizo mambo, wewe mlete. Ya kwake analala naye. Kiutani utani tu anamwambia haya, hebu mwambieni arudi. Ule ni utani. Ukiangalia ile scenario ambayo Daudi alikuwa anaifanya pale was a full of jokings. Anamuita mume wake, anamwambia kalale naye. Yaani ni utani. Ukiangalia ni utani. Ni utani. Mimi nakumbuka tu watu wa Mungu, eti unamuita mwanadada hoteli unasema sisi tumejaza Roho Mtakatifu. Mnakaa naye hoteli mahali mko peke yenu kwenye vijiwe, kwenye viziwa vikempu, mnaenda mnapigana mabusu, mnasema hatutendi dhambi, ngoja tu tupigane mabusu. Ngoja tu tukumbatiane. Lala. Hatutafanya kabisa, tutafanya tu kidogo.
Kidogo.
Tutamtenda Mungu wetu dhambi, sisi tumeokoka. Ni mashemasi kanisa. Hatufanyi kabisa, tunashikana tu kidogo. Mnashikana, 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 hamjamaliza. You have not done. Unaambia niko vizuri. Ukipewa microphone unaimba na kusolo. Una uwezo wa kushuka hata vyombo vya sadaka, una uwezo wa kusimama madhabahuni. Na sasa hivi ndio zetu zimekuwa kama digital service. Dhambi zile za kipumbavu. Saa ujumbe umenoga, ile show ilivyokaa nzima yote unarudishwa pale. Yaani unashangaa wingu la ibada limekata kabisa. Unaanza kusema ninatubu. Baba ingilia kati. No, ulishasamehewa, lakini shetani ni mpumbavu, atakuwa anatumia hivi ili kukudistract na kurudisha nyuma. Let me tell you something. Hakuna dhambi ngumu kuitubu kama dhambi ya utani. Kwa sababu unapofanya ni utani, kwa hata toba yako itakuwa ni toba ya nini? Na ukitaka kujua kwamba unatubu kiutani, baada ya muda unashangaa tena unarudi unafanya. Ukifanya tena unarudi kutubu kwa nini? Kwa utani.
Kwa utani.
Angalia Samson alivyokuwa anafanya. Samson alikuwa anawaambia siri ya nguvu zako ni nini? Anasema mimi nifunge tu. Walipomfunga tena anaendelea. Shetani atatumia tamaa yako.
Na yako lakini
Utani utani atakurudisha nyuma. Kuombea rehema ya Mungu. Utani utani watu wame. Haya sasa alafu mtu anakuambia mbona Mungu hawezi kunisamehe? Mungu alishakusamehe, lakini utani ule haujatoka moyoni. Hata kuna watu ambao wanakuambia mtumishi mimi natubu, lakini ukimwangalia hivi bado ni muuni vile vile. Mimi naongea mbele yako ni muuni wa zamani. Wenzangu nawajua. So kuna watu ambao mnashindwa kutoka kwenye vifungo vinavyowatesa kwa sababu toba zenu ni za utani.
watu wa Mungu wewe
Hivi lini umewahi kulia? Natubu nasema nimemkosea Mungu, hata machozi haububujiki.
moyo
Basi hata asitoke usoni, lakini hata ya moyoni, moyo wako kabisa unaona ni ukame. Hata mtu, kuna watu mko hapa, let me tell you, tuache kuwa waongo, tuseme tu Mungu anasamehe.
dhambi kwa sababu jua
Ukisamehewa dhambi na Mungu utajua. Msamaha sio jambo la utani, msamaha ni damu ya msalaba. So haiwezi kuwa utani kiasi cha kwamba usijue.
Utajua nimesamehewa.
Unajuaje
Umesamehewa, utaangalia consistency yako ya ndani. Hii unayosema, hii dhambi unayosema ilikuwa inanitesa, nimeamua kuiacha. Unaangalia kama haushangilii.
unaangalia moyo wako.
Kuna watu fulani Elisha kwenye kitabu cha Pili sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 24, anapita anaenda mahali, wakamwona ana upaa, wakamwambia ewe mzee mwenye upaa.
Walimtania wafalme wa Elisha alikuwa
Na Elisha akakasirika, na Biblia inasema wale walikuwa ni vijana wenye utani, walikuwa ni watu.
papa
Hebu tupe ile andiko angalia.
wenye utani.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli.
Linasemaje? Akakwea kutoka huko mpaka Betheli,
Naye alipokuwa akienda njiani,
naye alipokuwa akienda njiani,
wakatoka vijana katika mji
wakatoka vijana katika mji, Wakamfanyia nini?
wakamfanyizia mzaha. Mzaha.
Wakamfanyizia nini?
Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa.
Wakamwambiaje? Tazama Akatazama nyuma, akawaona,
Nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Toka wengine.
Dubu wawili wa tuni wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Vijana 42. Lakini kumbuka aliwalaani kwa utani. Ina maana kwa utani walilaaniwa.